Bwana asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi nyingine ya kuweza kukutana mahali hapa. Mungu akubariki sana. Leo nataka kuzungumza kwa habari ya ndoa. Ndoa ama mahusiano. Sasa tunapozungumza kwa habari ya ndoa, nilizungumza kwenye clip iliyopita. Kwanza lazima tuelewe mwanzilishi wa ndoa ni nani. Mwanzilishi wa ndoa ama mwanzilishi wa taasisi hii ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Na taasisi ya ndoa ndiyo taasisi ya zamani kuliko taasisi zote. Sasa basi, kuna kitu ambacho nataka tukielewe. Wakati mwingine kuna mambo tunaweza tukajihalalishia kwenye ndoa na hivyo shetani akapata kututesa kwa sababu ya vitu fulani ambavyo sisi kwetu tunaviona ni sawa wakati sio sawa. Ndoa zetu ziishi namna hiyo. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema wakati Mungu anamwangalia Adamu, kuna vitu vilikuwa vinamisi kwa Adamu. Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anaposema nitamfanyia msaidizi, mtu anayehitaji msaidizi maana yake amelemewa. Maana yake kuna vitu hawezi peke yake. Maana yake kuna mahali anakwama. Kwa hiyo Mungu akasema ili Adamu vitu vianze kwenda, lazima wakiungana hawa vitu vitaweza kwenda katika maisha yao. Na Mungu alisema, kumbuka Mungu wakati anaumba vitu vyote, mwisho alikuwa anasema ni vema au ni chema. Lakini kwa Adamu alipomwangalia akagundua kuna mapungufu kwa Adamu. Na mapungufu haya aliona Adamu kuna upweke, anahitaji kujazilizwa na mtu fulani. Ndio Mungu akamuumba sasa, akamleta sasa Eva kwa Adamu ili awe sababu ya kujaza yaliyopungua kwa Adamu. Ukienda mstari wa 24 Mwanzo sura ya 2 hiyo hiyo, mstari ule wa 24, Biblia inasema kwa hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Huo ndio mpango wa Mungu kwa wanandoa. Sasa basi, leo hii tunapoziangalia ndoa hazipo kwenye sura hii, sio zote, lakini ndoa nyingi zimetoka kwenye hii sura ya Mungu kumuumba Eva ili awe msaidizi wa Adamu. Zimekuja sasa, kwa sasa hivi tuna msemo ambao tuna watu wanautumia sana kwenye ndoa kwamba tunaishi kwa kuvumilia. Lakini kumbuka wakati Mungu anamleta Eva kwa Adamu, hakumleta ili aje kumvumilia Adamu, wala hakumleta Eva ili Adamu aje kumvumilia Eva. Haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwenye ndoa, Biblia inasema mwanamume ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Maana yake ndoa ni mahali panapotakiwa kujaa mapendo. Kwenye ndoa ni mahali panatakiwa kujaa furaha na amani. Kwenye ndoa ni mahali panatakiwa pajae vicheko muda wote. Lakini leo ndoa nyingi sivyo zilivyo. Watu siku hizi wamejikuta wanaishi kwa kuvumilia. Hivi tunaposema kuvumilia, kwanza ni mahali gani panahitaji uvumilivu? Tukishaweka neno uvumilivu kwenye raha huwezi kuvumilia. Mahali palipo na upendo hapahitaji kuvumilia. Mahali palipo na raha hatutatumia neno kuvumilia. Tukishaingiza neno kuvumilia, maana yake ni mahali palipo na machungu, uyavumilia hayo machungu. Ni mahali palipo na huzuni, uvumilie katika hizo huzuni. Ni mahali pasipo na furaha, uvumilie katika hiyo hali ya kukosa furaha. Sasa pata picha ndoa ambayo kuanzia Januari mpaka Disemba, yani Januari to Disemba, huyu mtu anaishi tu kwa kuvumilia. Hivi huo ni mpango wa Mungu unavyofikiria wewe? Yaani kwamba uishi tu kwa kuvumilia. Tunaposema ishi kwa kuvumilia, maana yake yani unaumia, lakini sasa ufanye nini? Unateseka humo ndani, lakini ndio ufanye nini? Na kwa sababu tuna vifungu vya maandiko ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo mwingine amejikuta kiishi kwenye ndoa kwa sababu anaogopa hicho kifungu kwamba Mungu anachukia kufanya nini? Kuachana. Mwingine naye katika ndoa anaishi, anasema naishi kwa ajili ya watoto. Lakini kumbuka kwamba wakati wewe unaoana na huyo mume wako au na huyo mke wako hamkuwa na watoto. Maana yake mahusiano yalianza kwako wewe na yeye. Watoto ni zawadi ambazo mmezipata wakati maisha yakiendelea. Na watu mnaweza kuoana, mambo ya watoto ina maana ni zawadi ambayo Mungu amewapa. Lakini Mungu hakukufanya wewe upate watoto ili uishi kwenye hiyo ndoa kwa sababu basi ya watoto naishi kwenye ndoa. Sasa nifanye nini? Amani haipo, lakini naishi kwa ajili ya watoto. Furaha haipo, naishi kwa ajili ya watoto. Huo sio mpango wa Mungu. Kwa sababu hao watoto, cha kwanza lazima uelewe, ipo siku watawaacha, mtaendelea na maisha yenu wawili.
Watoto tunakaa nao kwa kipindi fulani, utafika wakati na wenyewe wataenda kuanza maisha na wenza wao. Sasa wewe kama ulikuwa unaishi hapo kwa ajili ya watoto, watoto wakiondoka itakuwaje? Na mwingine naye anaishi kwenye hiyo ndoa kwa kuogopa watu watanionaje. Maana tuliapa madhabahuni na wanajua huyu ni mke wangu wa ndoa na wanajua huyu ni mume wangu wa ndoa. Sasa nikiondoka itakuwaje? Hutakiwi kuishi kwenye ndoa kwa kuogopa macho ya watu. Hutakiwi kuishi kwenye ndoa kwa kuogopa vitu fulani fulani. Unatakiwa ufike mahali kama ndoa ina shida, basi mueleze tu Bwana Yesu kwamba kwa kweli ndoa hii ina shida, Baba nisaidie. Na sio kuomba tu, lakini pia lazima mrudi ninyi wawili mkae mezani, muone namna gani tunatafuta suluhisho la ndoa yetu ili ndoa itoke kwenye kuvumiliana iwe ndoa ya furaha. Sijui unanielewa kitu ninachozungumza. Na wakati najaribu kufikiria hivi vitu nikaona kumbe tusipokuwa makini kuna uwezekano kabisa ndoa zikawasindikiza watu wengi kwenda jehanamu. Utaniambia Pastor Leah unataka kusema nini? Ndoa ina mchango, unajua ndoa ina mchango mkubwa sana au ina uhusiano mkubwa kabisa na maisha yako ya rohoni. Ni wazi kwamba kwenye ndoa kukiwa na shida, hata maisha yako ya rohoni mara nyingi huwa hayako salama. Kwenye ndoa kukiwa na matatizo, hata kiroho chako nacho kina shida. Sasa mtu ambaye yeye muda wote anaishi kwa kuugua kwenye hiyo ndoa, usitegemee atakuwa na mahusiano mazuri na Mungu yeye mwenyewe. Kwa sababu cha kwanza ujue kabisa watu ambao unawaona kila wakati wa kwanza ni mume wako au ni mke wako. Sasa kila wakati huyo wewe unaishi kwa kuvumilia, kwa kuugua. Maana yake huyo ana mchango mkubwa aidha kukufanya uikose mbingu au uende mbinguni. Kwa sababu kama mume kila wakati anakukwaza, mke kila wakati anakukwaza, wala huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli katika mazingira kama hayo. Wala huwezi kumpendeza Mungu katika mazingira kama hayo. Badala yake utajikuta ndani yako umejaa uchungu. Utajikuta ndani umejaa maumivu. Kila wakati ukienda kanisani wewe ni kulia tu. Basi na wachungaji saa nyingine tunafikiri mtu analia labda uwepo wa Mungu umemshukia, kumbe analia mateso yanayokutana nayo kwenye ndoa yake. Si wakati wa kuendelea kulia kwa sababu ya mateso unayokutana nayo kwenye ndoa yako. Ni wakati wa kutafuta suluhisho la hiyo ndoa ili ndoa irudi kwenye sura na taswira au na mpango halisi wa Mungu ambao Mungu alikuwa nao wakati anaitengeneza hiyo ndoa. Kweli leo hii ukienda makanisani, wakati mwingine ni rahisi sana kumwona mtu analia, ukimwambia tuombe, yani anabubujikwa na machozi, lakini kumbe ndani kuna vitu vinaendelea. Kuna mambo ndani yamemsumbua, kuna mambo yamemuumiza, na hakuna kitu kinachoumiza watu wengi kama swala zima la mahusiano. Swala la mahusiano linaumiza, swala la mahusiano linajeruhi wengi, na ndio maana Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Sasa Biblia inaposema upendo una nguvu kuliko mauti, akikuumiza mtu ambaye wewe ulikuwa unampenda, wewe ulikuwa unamuhitaji, ulikuwa unamuona wa maana kwako, nataka nikwambie huwezi kulala usingizi. Wakati wenzako wamelala, wewe kuna mawazo yanaendelea ndani yako. Sasa nafikiri umefika wakati tuachane na hayo maneno ya kujifariji kwamba ninavumilia tu. Hapana, hatutakiwi kuishi kwenye ndoa kwa kuvumilia. Tunatakiwa tuishi kwa furaha na upendo katika ndoa, ili ndoa zirudi kwenye sura halisi aliyokuwa ameikusudia Mungu. Sasa basi tunafanyaje? Jambo la kwanza, muombe Mungu kwa ajili ya ndoa kama haiko sawa. Lakini pia jaribu kuangalia watu ambao wewe unawaamini kwamba wanaweza wakawasaidia. Usife na tai shingoni. Yaani usiishi tu kwa kuvumilia umo, mwisho wa siku ndio tunakutaga watu wamefanyana mambo mabaya ya ajabu ya kutisha. Kwa nini? Walikuwa wanavumiliana tu humo ndani. Sasa siku ya siku mtu uvumilivu ukimshinda, unajua uvumilivu wa mtu huwa una mwisho. Usikae tu kwenye ndoa unasema tu navumilia navumilia, hutafuti solution, hutafuti suluhisho. Mwisho wa siku unakuja kufanya kitu ambacho ni kibaya, ambacho watu hawakutegemea kukiona. Ndio leo watu nasikia taarifa, nasikia mtu kafanya yani tukio la kutisha kwenye ndoa yake, au kafanya maamuzi magumu ambayo yanaleta aibu hata kwa mwili wa Kristo. Lakini ujue kabisa wakati anafanya hayo maamuzi, shida hazijaanzia siku hiyo anapofanya maamuzi. Ina maana ni vitu vinakuwa vilikuwepo ndani kwa ndani, wanavumilia tu, wanavumilia tu. Sasa mwisho wa siku uvumilivu ukiisha, kinachokuja kutokea huwa ni kibaya sana. Sasa na mimi nataka nikwambie, hebu jaribu kutafuta suluhisho kabla hujafikia pabaya patakapokuja kufanya uamue vibaya. Mwanadamu uvumilivu wake huwa una kikomo. Sio kwamba atavumilia siku zote. Hata na wewe unayenitazama leo usifurahie tu unamnyanyasa mke wako kwenye ndoa, alafu unasema ananivumilia tu, ananivumilia. Mwisho wa huo uvumilivu atakuja kufanya vitu ambavyo hukuwahi kufikiria kama angekufanyia.
Na wewe mama usimfanyie vitu vibaya mme wako. Yaani unamfanyia tu mambo ya hiana, unasema ananivumilia mimi kwa kuwa mume wangu ameokoka. Kwa hiyo unafanya fanya tu vitu vya ajabu, mwisho wa siku atakuja kufanya kitu wewe mwenyewe hutaamini kwamba hivi kweli huyu ndio mume wangu ama imekuwaje? Kwa nini? Kavumilia sana, mwisho wa siku sasa anakuja kuamua maamuzi ambayo yatashangaza watu. Sasa basi, inusuru ndoa yako, yaani usimfanye mwenza wako awe na wewe kwa kuvumilia. Msaidie mtu wako awe na wewe kwa furaha. Wanandoa najua mnanitazama, wanandoa najua mnanisikia. Usifurahie kumfanya mume wako aishi kwa kuvumilia. Yaani unafanya tu vitabia fulani fulani, yaani basi anaishi na wewe kwa kuvumilia. Na Wakristo wengi wa wakati mwingine watu tunajifariji kwamba sisi huwa hatuachani bwana. Kwa hiyo unajifanyia vituko vituko tu eti kwa sababu hamwachani. Siku hizi wote tunaona mambo yanayoendelea. Mwisho wa siku atakuja kufanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe hukuyategemea. Kwa hiyo usifurahie kumfanya mwenza wako aishi na wewe kwa kukuvumilia, yani kwa maumivu kila wakati. Msaidie mtu wako awe na furaha na wewe. Msaidie mtu wako asikie vizuri. Unajua, yani ifike mahali mwanamke asikie vizuri, aseme asante Yesu niliolewa na fulani. Ya? Hiyo itapendeza. Na mwanaume naye afike mahali aseme asante Yesu ulinipa huyu kuwa mke wangu. Hivyo ndio Mungu anataka ndoa iwe. Lakini sio nikuvumilie tu na wewe univumilie tu. Hai, hiyo ni shida sasa. Mungu wa mbinguni atubariki. Tutafute kujenga ndoa. Huwa inajengwa na wanandoa wenyewe. Hakuna mwingine atakaye kuja kuwajengea ndoa yenu. Hatima ya ndoa yenu, usalama wa mahusiano yenu uko mikononi mwenu ninyi wawili. Kaeni myajenge, kaeni mtengeneze mahali palipo na nyufa. Mungu ni mwaminifu, atawapa jibu, na mwisho wa siku ndoa itarudi kwenye hali halisi. Wakati nawaza hiki kitu nikasema Mungu tusaidie. Wakati mwingine kunakuwa na, yani tunakuwa mapretender, mkiwa mbele za watu mnaonyesha kufurahiana na vitu kama hivyo, lakini ukweli wa kweli maisha yenu ya mahusiano mnayajua wenyewe. Kinachoendelea mkiwa ndani mnakijua wenyewe. Kwa hiyo tusikae katika maisha ya namna hiyo. Tumtafute Mungu, lakini pia tutafute kutengeneza ndoa yetu, ndoa zetu, ili mwisho wa siku huyo mpenzi wako ajisikie vizuri wewe kuwa mpenzi wake. Ni mbaya kumfanya mtu aumie. Yaani mtu afike mahala anajuta, hivi kwa nini niliolewa na huyu baba? Hivi kwa nini nilioa huyu mwanamke? Kwa nini iwe hivyo? Mbona mwanzoni alikuwa anakufurahia? Sasa hivi unakwama wapi? Wakati mwingine lazima pia uwe na maswali unajiuliza kwamba okay, mbona wakati tunachumbiana alikuwa ananipenda, nilikuwa nasikia vizuri nikimwona, tulikuwa tunafurahiana. Kitu gani sasa kimeingilia? Kuna shida wapi? Tunakwama wapi? Tafuta pale mnapokwama basi mtengeneze. Mungu wa mbinguni atawasaidieni na kuwabarikia na kuyatunza maisha yenu. Ninawapenda. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Leah Amos, mchungaji wa Mount Zion, tuko Mpiji, Magoe, Mbezi, Dar es Salaam. Nawapenda sana, karibuni. Unaweza pia ukaendelea kufuatilia mafundisho yangu kupitia chaneli yangu ya YouTube. Ukisearch Pastor Leah Amos utanipata pale. Lakini pia Facebook ukiandika Leah Amos utanipata. Na ukiingia Instagram pia search Leah Amos TZ utakuwa umenipata. Mungu wa mbinguni awabariki na wapenda sana. Amen.